Mambo vipi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama kila ambacho kiko mbele yako kwa muda huu wa sasa. Kipindi hewani ni Live Theater, tunasema maisha na upasuaji. Tunakwenda kupasua kila kitu ambacho kinakufaa wewe ambaye unatutazama. Kwamba nikwambie tu wewe ni familia ya Gift Online TV. Kama huja subscribe, chukua hatua hiyo. Subscribe, share, like pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho kinafanyika humu ndani kila siku za wiki. Tunasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano pamoja na Alhamisi na siku ya Ijumaa. Kukumbushe leo ni tarehe 28 mwezi wa 4 2025. Tumebakiza siku mbili tu katika kumaliza mwezi huu na kuendelea na mwezi mwingine. Endelea kutufuatilia, usichoke kututazama. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima, lakini tupo na mgeni humu ndani ambaye atakwenda kusema yeye ni nani, ajishughulisha na nini. Lakini kubwa ambalo limetukutanisha hapa kwa siku hii ya leo ni je, pesa ina uwezo wa kumbadilisha mtu? Kukubadilisha kivipi? Usichoke, endelea kutufuatilia, endelea kututazama, utakwenda kujua pesa inawezaje kukubadilisha wewe, au kama bado hujabadilika, tegemea kubadilika pale utakapokuwa na hiyo pesa. Karibu sana.
Naitwa Baraka, jina maarufu naitwa Bistar Hardware.
Ndio.
Nipo mjini Moshi, hardware yetu iko mjini Moshi, mkabala na sheli ya Panoni, mtaa wa Kiusa.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Na hiyo umesema unazungumzia B-Star ambayo ni hardware. Kabla haijawa hardware, ulikuwa unafanya nini hapo nyuma?
Nilikuwa najishughulisha na biashara ya nguo.
Nguo.
Yes, nilikuwa najishughulisha na biashara ya nguo, nilianzia KCMC, then nikasogea sogea mjini.
Okay. Okay. Kwa nini uliachana na nguo ukadili na hardware?
Biashara ya nguo niliachana nayo, lakini biashara ambayo ilinipa vitu vingi sana. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevifanya sana kupitia biashara ya nguo, lakini pia nilikuwa naangalia na majira, tunaangalia na namna fulani ya ufanyaji wa kazi.
Okay. Ndio.
Kuna biashara nyingine unaweza ukawa unatamani kuifanya, lakini ukasema kulingana na mtaji ambao unao, unaona ngoja nianzie kwenye biashara fulani, alafu nikishakaa sawa, kuna biashara yangu fulani hivi nitaifanya.
Okay. Yeah. Ndio. Utaifanya.
Kulingana na mitaji. Unajua mitaji ya hardware ni mikubwa kidogo.
Yeah.
Nguo unaweza ukaanza tu vovote tu ile.
Tofauti na hardware.
Yes.
Okay, sawa.
Sawa, kwa nini ukuweza kuendeleza biashara ya nguo ukaifanya labda iwepo lakini pia uwe na hardware? Kwa sababu tunaona umesema kwamba swala la nguo kidogo inahitaji fedha yoyote tuseme hivyo, hardware inahitaji gharama kidogo. Kwa nini pia usingeifanya ni chombo cha pili cha kuingiza pesa?
Biashara ya nguo ilinipa matokeo makubwa sana.
Okay.
Ilininufaisha sana. Lakini ni biashara ambayo ilikuja ikaingiliwa.
Okay.
Yaani ikawa ni biashara ambayo unaifanya, lakini kutokana na changamoto ambazo zipo za baadhi ya maduka mengine, unakuta labda mtu unaleta nguo quality.
Yeah.
Mm.
Unajua mji wetu wa Moshi ni mgumu kidogo, unaleta t-shirt kama hii quality.
Yeah.
Unasema mimi nitauza labda 25,000, lakini kuna mwenzako anaileta nguo ambayo anauza 20,000.
Ndio.
Sasa watu wao hawaangalii gharama wewe umenunua shilingi ngapi.
Yeah.
Mm.
Yeye anachoangalia apate bidhaa kwa urahisi.
Kwa haraka.
Kwa unakuta maduka yamekuwa ndio ni mengi sana, lakini pia watu hawasimami na bei. Kama kwa mfano wenzetu wa simu, biashara yao, yani watu wana maduka mengi sehemu moja, lakini unakuta bei inakuwa ni moja.
Ndio.
Sasa kwenye nguo unakutaga bei hiyo hamnaga bei moja. Kwa mfano kama kwenye hardware kuna bei moja.
Okay.
Kuna bei moja japo kuna namna fulani pia unaweza watu wengine wana, lakini ni biashara ambayo ina demand kubwa.
Okay. Na ukizungumzia bei moja unamaanisha nini? Kwamba nikikuta duka la Juma ndoo ya rangi ni 100,000, B-Star pia nitakuta 100,000, au unamaanisha nini unaposema bei ni moja?
Bei ni moja, nachomaanisha kwamba yani kwa mfano kama maji ya Kilimanjaro, maji madogo yale yanauza labda 500, ukija duka hili unapata 500, ukienda duka lingine unapata 500, si ndio?
Okay. Ndio.
Kwenye biashara ya nguo kwanza wavaaji ni mtu ambaye yani ana focus na mambo mengi, huwezi kumkuta kwenye swala la kuvaa sana.
Yeah.
Lakini unaweza kumkuta mtu yuko rafu rafu sana, lakini anajenga gorofa kali, ameiwekea hela chini.
Okay. Yeah.
Wewe ukipita tu, leo nataka kwenda sehemu fulani, ngoja niingie tu hapa nichukue t-shirt. Kwa hiyo unajikuta maduka yameshakuwa mengi sasa ukui vile ambavyo unategemea.
Okay. Okay.
Ndio maana unaona watu wengi sana ambao waliwahi kufungua maduka ya Moshi nguo, maduka ya nguo hapa Moshi.
Ndio. Okay.
Wengi sana unakuta yani wamefungaga, wanafanya vitu vingine.
Okay. Sawa, mada tunazungumza inasema, je, pesa ina uwezo wa kumbadilisha mtu? Wewe unasemaje?
Pesa ina uwezo wa kubadilisha watu, lakini sio wote, watu wachache.
Kivipi?
Pesa inaweza kumbadilisha mtu ambaye labda sijui. Ndio unapopata hela, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa mbele yako unaviona.
Ndio.
Vile vitu ambavyo ulikuwa huvioni kuwa hauna hela, ukishakuwa na hela unaanza kuviona.
Okay. Okay.
Lakini unaviona kivipi? Unaviona kwa mfano, mimi sasa hivi labda nitapata labda hela.
Ndio. Okay.
Mimi nitaona sasa kwa sababu niliishi maisha fulani nyuma, natakiwa labda nifungue biashara yangu iwe kubwa, natakiwa nieke vitega uchumi viwe vingi, natakiwa labda nijenge apartment, natakiwa nijenge labda kitu fulani.
Ndio. Yeah. Yeah.
Nakuwa na focus na kile kitu kwa sababu hela nimeanza kuipata.
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine sasa hivi akipata hela, kulingana na maisha aliyoishi, anaona sasa nilikuwa sipendezi, ngoja nianze kupendeza, ngoja niende kwenye makumbi ya starehe, ngoja kila mtu ajue nimepata hela.
Ndio. Okay. Mm. Yeah.
Sasa hela ya ile huwezi kukaa nayo hata muda mrefu. Wako washikaji wengi tunawajua, marafiki zetu wamewahi kupata hela nyingi sana, lakini sasa hivi ukiwaona ni kwa sababu tu hawakuwa na focus ya kusema wafanye maendeleo.
Okay. Mm.
Unajua unapopata hela alafu ukafanya maendeleo, chimbuko la ile hela ulivyoipata inawezekana lile chimbuko likafa.
Ndio. Yeah.
Bwana, nilipata hela labda kwenye kitu fulani, kwenye nguo, lakini nilijenga apartment, nilijenga labda mahoteli, nilifungua mabiashara mengine, lakini kupitia ile duka ya nguo.
Okay. Ndio.
Lakini lile duka la nguo likifa, unajikuta kuna vitu vingine vinaweza vikawa vinakuzalishia.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunachoangalia ni kwamba hela inabadilisha watu wengi sana ambao wana akili.
Okay. Kwa hiyo inadili na akili.
Yaani hela inambadilisha mtu ambaye ana akili.
Sawa, ushawahi kushuhudia labda mtu ambaye amepata pesa nyingi kwa ghafla yani?
Watu wengi nishashuhudia washapata hela nyingi sana.
Sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao kidogo mlitoka kwenye biashara ya chini kuelekea juu, ukaona utofauti wa pesa.
Yes.
Wengi wanasema watu wakiwa na pesa hawaongei na watu, hawasalimii watu, wanasemaga wanavimba, tuseme hivyo.
Kuna yeah.
Wewe kwa upande wako unaichukulia vipi hiyo?
Unajua mtu anapokuwa anapata hela, mpaka umuone mtu anavimba inategemea sababu.
Ndio. Okay.
Mi brother naweza nikawa niko na wewe hapo, ni mshikaji wangu, si ndio?
Ndio.
Tumehaso lakini Mungu amenibariki, labda mimi wewe ukatoboa.
Mm.
Wewe umetoboa lakini tuko bado close. Lakini ukiniangalia mimi sina ile mienendo ya kuona kwamba na mimi nina kiu ya kutoboa, nina kiu ya mafanikio.
Okay.
Yaani unaniona mimi, wewe umetoboa, lakini unaniona mimi ni mtu labda wa mapombe, ni mtu wa mastarehe, ni mtu wa manini. Unaniambia bwana, jamaa wangu mbona huku acha, tupite huku.
Yeah.
Tupite huku jamaa wangu, huku acha.
Okay.
Mimi sikuelewi. Mimi ndo huko wapi wapi wapi, nakula starehe, nafanya nini. Wewe huwezi kutembea na mtu wa design hiyo.
Okay.
Wewe tayari umefanikiwa, kwa mawazo yako wewe unawaza mbali. Lakini mtu mwingine yeye anawaza hapa. Sasa mtu kama huyo huwezi kuwa naye.
Okay.
Then unapokuwa unakaa mbali na mimi sasa ndo mshikaji ameshafanikiwa sasa hivi, mimi anavimba, ananikataa nini hivyo.
Anavimba.
Umeelewa?
Ndio.
Mm.
Watu wengi ndio hivyo yani inapokuwa.
Sawa, na unadhani ni kwa kiasi gani pesa inabadilisha maisha ya watu?
Pesa inabadilisha maisha ya mtu kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Brother, kuna watu wana kiu sana na mafanikio.
Yeah.
Ndio.
Kuna watu wanatamani sana wafike sehemu fulani.
Ndio.
Na wana mipango mikubwa na ile hela bado hawajaishika. Umeona? Yaani unakuta mtu ana mipango kashaandika kwenye diary yake mipango yake, lakini ana hela.
Ndio. Mm.
Na ndio maana kuna mtu sasa hivi anaweza mwenye mipango akapata labda tuseme labda milioni 100 sasa hivi, akaiweka kwenye mipango yake na ikawa ni ndogo,
Okay. Isitoshe.
isitoshe kwa sababu ya mipango.
Mipango.
Kwa hiyo hela ina nafasi kubwa sana kumbadilisha mtu. Na ndio maana hata watu wengi sasa hivi huwa wana mipango kabla hawajapata hela.
Mm.
Mtu anataka, mimi bana nikipata hela yangu bana mimi nitafungua duka la accessory bana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ana focus atafanya nini, lakini macho yake anaangalia kwenye kile kitu chake ambacho anakitamania.
Okay.
Sawa, na jamii inachukuliaje kwa upande wako wewe kutokana na wale marafiki ambao umetengana nao, yani una urafiki nao kutokana na jinsi wewe unachowaza? Kwa sababu umesema ukipata fedha ukiwa na mtu huyu anawaza karibu, twende tukanywe, tukafanye hichi. Kwa sasa hivi jamii inakuchukuliaje wewe?
Kwamba unavimba au kawaida, unaishi nao vizuri.
Mimi bana, unachokiona. Yaani mimi watu wanavyonichukulia, kuna ambao watanichukulia labda sijui navimba.
Mm. Okay.
Ambao wananichukulia wanavimba ni watu gani unajua?
Mm.
Wale watu ambao hawana focus na maisha yao wenyewe. Unajua hata wewe brother au madam wewe, unajua huwezi kutamani kukaa karibu na mtu ambaye ana future.
Ndio. Yeah.
Yaani wewe utamwangalia mtu mwenye future. Yaani natamani niwe na mshikaji, niwe na urafiki naye tu. Nikishakuwa na urafiki naye, najua kuna namna fulani nitatoboa.
Yeah.
Lakini huwezi kukaa na mtu ambaye hana future. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni humble sana.
Okay.
Japo sio wote wanaweza kaniona hivyo.
Yeah.
Kuna watu watanichukulia wao wanavyonichukulia. Sisi tunapitia changamoto nyingi sana. Lakini kwa sababu tumeshapitia zile changamoto, tumejifunza namna ya kuishi na watu.
Okay.
Mimi ninavyokuwa niko na shughuli zangu, haimaanishi kwamba nakuvimbia au naringa, no.
Mm.
Namaanisha kwamba niliwahi kuwa na urafiki sana na kila mtu, alafu ikaja ikanikosti. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nachukua ile nafasi ya mimi kuishi tu mwenyewe, sio kwamba nakuchukia, sikuchukii, ila sitaki tu karibu na wewe, labda naweza tu nikawa nakusalimia, umeona?
Okay. Yeah. Mm.
Nikatokuwa kuna shida tukasaidiana, lakini ule ukaribu
Ukapungua.
ukapungua.
Okay.
Ukaribu ukapungua. Kwa hiyo mimi jamii sijui inanichukuliaje.
Okay.
Kuna ambao wananipenda, kuna ambao wananichukia, hata wewe kuna ambao wanakupenda, kuna ambao wanakuchukia.
Wanachukia. Yeah.
Kwa haya maisha ambayo sisi tunaishi sasa hivi, tunahitaji amani sana na tunahitaji kuwa real sana. Sihitaji kuingia kwenye maisha yako sana, wala wewe sihitaji kuingia kwenye maisha yako sana, ila ninachoamini tukikutana tunaweza tukasalimiana kwa amani.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kuliko kuwa na ule ukaribu, tukawa na ukaribu afu mwisho wa siku ndio ile mtu anakukataa, unaona kama ana vitu, anarudi pale pale anavimba.
Nana. Yeah.
Kwa hiyo mimi niko humble, mimi sina shida.
Okay.
Sababu sisi wafanya biashara kwanza ni watu ambao tunatakiwa tuongee na kila mtu. Tuongee na kila mtu, kila mtu unaongea naye.
Okay.
Oya vipi mwanangu inakuwaje? Ah, sema mwanangu 1 2 3 hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
Aisee mwanangu kuna jamaa wangu mmoja anajenga, nitakupa connection naye, utamuuzia material nini hivyo.
Mm.
Sasa ukiona mtu yale mazoea ya kupitiliza, mtakwazana.
Yeah.
Mkishakwazana hata ile connection atakupa.
Sawa, na ni njia gani ambayo unaona ni sahihi ambayo inaweza ikabadilisha maisha ya mtu kwa kupata fedha? Vijana wengi sasa hivi wanapenda kubeti, lakini kuna vijana ambao wanapambana shambani, wanalima, wanajipatia fedha na maisha yao yanabadilika. Unadhani ni njia ipi ambayo ni sahihi? Michezo ya bahati nasibu au kupambana kama ulivyoanza na nguo, matokeo yake hajakuwa katika biashara nyingine?
Brother, kitu ambacho ninaweza kukueleza ni kwamba
Mm.
hakuna maisha ya kubeti rafiki yangu. Yaani maisha ya kubeti vijana wengi wanakimbilia kwa sababu ya uvivu tu wa kufanya kazi.
Uvivu wa kulima.
Uvivu wa kulima.
Mm.
Yaani mtu anapata sasa hivi 50,000, anaenda na beti, analiwa yote.
Mm.
Mimi kipindi naanza kuuza nguo, kipindi cha mwanzo kabisa, na mshikaji wangu mmoja bwana,
Mm. Ndio.
Mm.
alikuwa yuko Kinondoni pale. Kwa nilikuwa kila nikifika nilikuwa nafikiaga kwake.
Okay.
Alikuwa ni mtu ana beti anapata hela.
Mm.
Mimi naweza nikaa labda na kimilioni 2 changu naenda kuchukua vitisheti vangu viwili vitatu.
Mm.
Ananiambia mwanangu, sasa unakaa kwake. Yaani akikwambia kitu huwezi
Mm.
Unamsikiliza.
unamsikiliza, huwezi kukataa.
Yeah.
Kwa hiyo siku tumeenda nikampa kama 100,000 hivi.
Okay.
Yule mwana alikula zaidi ya milioni 5. Sijui unaelewa, kuna yale makasino kule Kinondoni.
Mm.
Kula kama milioni 5. Mimi sasa mimi ni mjanja. Mimi naomba mwanangu tuondoke.
Mm.
Isije ikaliwa tena.
Mwana anasema mwanangu leo ni siku yangu. Ile dude lishanitesa sana, anacheka kweli. Mwanangu
Mm.
Mm.
tuondoke. Piga kafika kwenye 7. Mwanangu sasa mimi milioni 7 naiona ni hela nyingi sana.
Yeah.
Mwanangu unajua maisha mtaani ukitoka ukianza kujitafuta.
Yeah.
Mimi nilikuwa na kimilioni 2 changu, jamaa amepiga milioni 7, lakini mimi sishawishikagi kuchezaga vitu kama hivyo.
Okay.
Jamaa anambia tuondoke. Hataki. Mwanangu tuondoke.
Mm.
Hataki. Kwanza akanirudishia laki yangu. Nikaweka mfukoni. Nikamwambia mimi huwezi kunipa laki bwana. Nipata na 200,000 hata niweke na mfukoni.
Mm.
Mm.
Akaniambia hapo hamna shida, akanipa. Si ana hela nyingi.
Yeah.
Mm.
Hataki kuondoka mwana. Anasema leo ni siku yangu, nataka nipige hela kwa huyu jamaa, nataka nipige hela kwa Wahindi hao.
Okay.
Kaa, hela zimeanza kurudishwa. Hela zimeanza kurudishwa. Hela zimeanza kurudishwa. Hana hata 100. Tunatoka hapa tunaenda kwa nani pale panaitwa American Chips pale, tunakula chakula pale. Naambia jamaa wangu nilikwambia ile 200,000 tena ikabidi sasa nimrudishie 200,000 yake.
Umrudishie.
Si unaelewa? Sasa unapata picha kwamba angeondoka pale mfano na ile milioni 7.
Mm.
Kama ni mtu ambaye alikuwa na future mbele,
Yeah, angemsaidia.
Ndio.
angeweza kuanza.
Kabisa.
Unajua issue yote kwenye mafanikio ni uanze.
Okay.
Ukishaanza kuna watu watajitokeza sasa ambao wewe huwafahamu.
Yeah.
Utakwambia jamaa anauza simu. Utashangaa sasa hivi watu wanakopeshwa. Ngoja nikutie mzigo hapo bwana, nitakuwa napitia hela kila wiki hapo.
Okay.
Hiyo inakuwa sawa, lakini unakuta mtu hataki kulima.
Mm.
Bado anaenda kushinda beti anzia asubuhi hadi jioni. Da, changamoto kwa kweli.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, nikukumbushe kinachotupa nguvu ya humu ndani ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni ipo chini ya mtumishi wa Mungu Gideon, ambayo ni Mlima Moria Ministry ambao kama unatokea mkoani Arusha unashukia kituo cha mashine, mbele kidogo utakutana na bango kubwa ambalo lina ratiba za ibada, lakini bango dogo limeandikwa barabara ya Gideon, utaingia na barabara hiyo. Kama unatokea Moshi mjini unashuka kituo cha Msasani, mbele kidogo kuna bango kubwa la ratiba za ibada, lakini bango dogo ambalo limeandikwa barabara ya Gideon, utaingia na njia hiyo. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, Ijumaa, muda ni saa 8 mpaka saa 11, lakini bila kusahau siku ya Jumapili ni kuanzia saa 6:30 mpaka saa 10:30. Maji haya huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote zaidi tu ya ndani ya huduma hiyo ya Mlima Moria Ministry. Umezungumzia kuhusu swala la kumbadilisha hela, fedha inaweza kumbadilisha mtu kwa namna kubwa. Vipi kwa wale ambao mtu amepata fedha, tunaongelea sasa uhalisia alafu na nje ya uhalisia. Mfano wewe hapo umeanza na biashara ya nguo, ulikuwa na mtaji wa kiasi gani?
Kipindi kile mimi nilikuwa tuna uthubutu, nilikuwa na kama milioni 5 sijui.
Milioni 5.
Lakini nikasema ngoja nianze hivyo hivyo kitaratibu.
Sawa, ulianza na milioni 5. Sasa hivi kawaida hadi wewe huwezi kuanza na mtaji ule. Hadi wewe mtaji wake ni mkubwa. Kuna wale watu wana imani kwamba huyu tayari Bista kashafungua hivi, huyu ni Freemason, au huyu anatumia kitu. Ile imani ile unaiwekaje?
Biashara ya hardware pia inahitaji mtaji mkubwa.
Yeah.
Lakini pia hata ukiwa na kitu kidogo ukianza, makampuni sasa hivi yako mengi yanakopesha mizigo.
Yeah.
Mm.
Okay.
Umeona? Unaweza ukawa na hela yako ndogo tu, lakini kama ukiwa mwaminifu unaweza ukafika sehemu ambapo wewe mwenyewe huwezi kupategemea.
Okay. Okay.
Hakuna watu wanaendesha biashara na hela zao, ni watu wachache sana. Matajiri wote duniani wana mikopo mingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata watu ambao wana makampuni makubwa, hata ya makampuni ya rangi
Ndio.
Mm.
wanakopesha. Mimi nachowaeleza tu vijana wenzangu ambao wako mtaani na wanaosikia hii wanatufuatilia ni kwamba chochote ulicho nacho anza.
Okay. Okay.
Chochote ulicho nacho anza kuonyesha nia unataka kitu fulani.
Okay.
Either unacho huna. Tukisema unacho anza. Ukisema huna ukipata anza. Basi.
Na kuna wale ambao vijana wa sasa hivi, mfano mimi nimesomea ualimu, nipo nasubiria ajira za serikalini, lakini nashindwa kujituma, kujiongeza, kufanya kitu kingine, nasema hapana, sijasomea kitu hicho. Vipi wewe ulivyoanza kazi hiyo, kwani umesomea kuuza hardware?
Hapana.
No, sasa kuna vijana ambao hawezi kujituma, hawezi kujishughulisha na kitu chochote, hata kama ameona fursa ile pale, maybe nikienda kwa Bista naweza nikaomba kazi pale nikaajiriwa. Hafanyi hivyo, yeye yupo tu nyumbani ana relax na subiri ajira zitoke. Kijana kama huyo unamwambia nini?
Unajua mimi nimeanza na ile biashara ya nguo, lakini before nilikuwa nafanya vitu vingine.
Okay. Okay.
Mimi niliwahi kuaga saidi ya fundi. Mimi kubeba matofali yale
Mm.
Ndio.
kulipo 5,000 nimefanya sana. Nikatoka hapo
Okay.
nikaendesha bodaboda. Mimi wakati nafanya saidi ya fundi nilikuwa nakusanyaga hela zangu.
Mm.
Mimi nilivyomaliza, nilivyoona sasa bodaboda ina namna fulani nilikuwa napata 5,000 lakini bodaboda naweza nikapata 10,000.
Ndio.
Nikaenda kwenye bodaboda. Wakati nimeenda bodaboda nilikuwa nasoma shule ya JK Nyerere. Wakati nasoma pale JK Nyerere nilikuwa tukishatoka mstarini, nikiingia darasani, mimi akili yangu huwa mimi nawazaga tu hela.
Mm.
Okay.
Si unajua ule uniuni wa shule, unatoroka.
Yeah.
Si unaelewa? Unatoroka unaenda mtaani unapiga bodaboda.
Ndio.
Hapo unavua nguo kwenye mageto ya washikaji, uendi nyumbani. Hapo mzazi anajua wewe uko skuli.
Okay. Shule.
Unaenda kwenye geto la msela unavua nguo, unachukua bodaboda uwaka, unazungusha ikishafika saa 11, saa 12.
Mm. Mm.
Unarudisha bodaboda, unaenda unavaa nguo zako. Na mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Hamisi Lato.
Mm.
Unavaa nguo zako, unaenda zako nyumbani. Ukitoka mama, mbona umechelewa? Nilikuwa nasoma. Nilikuwa najisomea. Mama anapelekewa taarifa, nimeona mtoto wako sehemu fulani yuko na bodaboda. Toka mfananisha alikuwa yuko shule.
Mm.
Lakini nilikuwa natamani, yani nilikuwa nasoma lakini natamani, naona kabisa huku shuleni huku hapa nipeleke sehemu. Unajua
Yeah.
Mm.
unatakiwa ujitambue.
Okay.
Kuna mtu kabisa anajiona mimi huku skuli hapa nipeleke sehemu.
Yeah.
Kwa mimi nilishajijua mimi huku skuli hapa nipeleke
Same.
Same.
sehemu. Kwa nikawa na nimetoka kwa nani, nikaja nikapiga bodaboda, nikawa nakusanya sasa hela zangu.
Okay.
Nikasema cha kwanza kwanza lazima niwe na geto, nitoke nyumbani ili niweze kujitafutia. Nikachukua geto Njoro huko.
Okay.
Nikaweka vitu vyangu vyote vya ndani. Nikawa sasa issue ni kwenda pale kuhamia pale. Mama yangu mimi ni mkali, mshua mkali mbaya kabisa. Yaani issue sasa ni kwenda kwenye geto langu.
Mm.
Nadanganya mama, aisee kuna issue moja imetokea na nini, au unaenda kusoma sitarudi.
Mm.
Naenda kwangu nafanya usafi na lala. Si unaelewa?
Okay.
Siku moja nikasema sasa si unajua sisi vijana tunakuwa wakorofi wakorofi.
Yeah.
Nikamwambia mama, mimi bana nataka nitoke nyumbani.
Okay.
Nataka niende nikajitafutie maisha yangu mwenyewe. Unaenda kukaa wapi? Nikamwambia nina geto. Alishangaa kwanza, alijua namdanganya.
Mm.
Okay.
Nikamwambia nina geto. Wapi? Sehemu fulani. Nikaenda nikamuonyesha. Hapa ni kwako hapa. Kitanda nini, kimeza changu nini. Unajua maisha fulani yale ya tunapambana.
Mm.
Mm.
Hapa akuelewa. Akaniambia ukiondoka hivi vitu utavirudisha nyumbani. Ukiondoka nyumbani wewe sio mwanangu.
Okay.
Nikampigia simu wangu, nikampigia mshua simu, nikaongea naye, nikamwambia mzee kuna 1 2 3 4 5. Akaniambia kijana wangu, kama unaitafuta, sisi ni wanaume, kama unaitafuta hela, kama unatamani kufika sehemu fulani, mimi nitaongea na mama yako.
Okay.
Sijai kukutana na makesi ya pombe pombe, bangi bangi, mimi hivyo vitu kama mabangi bangi haya masigara, mimi hivyo vitu sipenda, situmiagi.
Mm.
Okay.
Kwa akaniambia utaenda kukaa, nitaongea na mama yako, utaenda kukaa, focus kwenye kazi.
Okay.
Hapo ndo nimemaliza sasa form 4 ile, ndo tunamaliza maliza form 4 ile, nimemaliza nini.
Mm.
Nikaenda nikaanza kupambania. Nimeingia tu kule, nimepewa pikipiki ya mtu imeibiwa Central. Sielewa.
Mm.
Nimetoka tu nyumbani wiki mbili nyingi, nimepewa pikipiki ya mtu imeibiwa.
Okay.
Mtu amekuja kijiweni, tulikuwa tunamuona tu tunamuona, nikampa pikipiki, ananiambia naenda sehemu narudi, hajarudi mpaka na kesho.
Mm.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Mama yangu akaanza kupambana na mimi kunilipia rejesho sasa. Kaenda sijui kukopa hela wapi.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Kanilipia ikaisha. Nikakomaa, nikakomaa, nikaenda, nikaenda, nikaanza sasa nikaenda porini Mererani, nimetoka Mererani. Washikaji zangu wakipata, wakinipa mimi huwa natunza sasa. Yaani wewe umepata sasa hivi mawe, vichenga chenga umeuza, umenipa 200,000 na ficha.
Mm.
Okay.
Labda umenipa kisha na ficha. Nikafikisha kitu kama milioni 5. Nikaanza kufungua duka pale. Nikaanza kuonyesha kile kitu ambacho sasa nilikuwa nakipenda sasa. Ndio kwenye wale vijana sasa ambao sasa hivi hao wanakaa tu mtaani lakini wanashindwa kwenda kufanya shughuli ili watimize zile ndoto zao.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Tunarudi kwenye lile swali sasa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sikukaa mtaani.
Okay.
Nilikuwa na vitu vangu kichwani, lakini nilipitia changamoto nyingi mpaka kufikia kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Okay.
Nikaanza kuwa na duka langu la nguo. Watu wakanisapoti, watu wakanisapoti, watu wakanisapoti.
Nikafanya niliyoyafanya, Mungu alionibariki ambayo nilikuwa nategemea kuyafanya.
Okay.
Umeona eh? Mpaka hapa nilipofikia. Ni juhudi. Kwa hiyo hata yule kijana ambaye amekaa mtaani, ambao hataki kufanya biashara, anaogopa kufanya biashara fulani, anza kufanya biashara kidogo kidogo.
Yeah.
Kuwa na uchungu na ile pesa unayoipata.
Okay.
Inaweza kukufanya wewe ukafika sehemu fulani.
Okay.
Sasa hivi unaweza kukuta kijana anaendesha labda tuseme labda bodaboda, au kijana labda ananisaidia fundi au ni fundi.
Mm.
Kama ulikuwa una plani ya kuwa na duka, unaweza brother. Yaani unaweza. Kama utakuwa unapata 500 kaweka, ukasave. Brother, kuna watu mimi nawajua wamefungua duka wakiwa na milioni 2, milioni 3, wengi tu.
Okay.
Na sasa hivi maisha yao yamebadilika. Ni mwanzo tu. Yaani mwanzo ni mgumu.
Mm.
Lakini ukionyesha juhudi, ukionyesha nia, mimi nataka nifike pale, utafika. Wako watu tu ambao watatokea, utafika.
Okay, na katika harakati zako za kujitafuta za kupambana, ni kitu gani ambacho ulikutana nacho ukaona ile kukatishwa tamaa, aidha kuna ndugu, marafiki, majirani, ukakata tamaa ukaona "Hapa kutoboa hapa." Yaani ukakata tamaa lakini ukaja ukanyanyuka tena. Ni kitu gani hasa kilikuwa kikubwa hivyo?
Sasa kukata tamaa, yani kwanza unachotakiwa kujua kwamba ukitaka kufanikiwa siku zote ziba masikio.
Okay.
Yaani hata mbwa ukimpigia miruzi watu wengi bro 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 unamchanganya.
Yeah.
Yaani ukitaka kufocus kwenye jambo lako. Mimi sijakutana na changamoto za ndugu,
Okay.
ila kuna changamoto ambazo nimewahi kuzipitia ambazo zimenifanya mimi hapa nitaziba masikio tu. Hii ni media, sitaki kuongelea hayo na nini, lakini mimi nimepitia changamoto nyingi sana.
Okay. Yeah. Okay.
Na mimi ni mtu ambaye hata watu wengi wanashangaa, huyu jamaa yupo. Watu wanashangaa, huyu jamaa yupo.
Okay.
Jamaa bado anakomaa. Elewa?
Yeah.
Nimefungaga masikio, nimeziba masikio kabisa.
Okay.
Ili kufikia yale ambayo mimi nayatarajia. Ukiwa ni mtu wa kusikiliza kila mtu, kwanza ukiwa ni mtu wa kupokea taarifa mbaya tu kila siku, taarifa mbaya, hata kama uwe kaksi vipi, lazima kuna namna fulani.
Mm. Utaumia.
Kwanza utakuwa ni inakupunguza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwa sipendi kuletwa taarifa mbaya. Yaani mimi hata washikaji zangu ambao niko nao, sipendi kuletwa vitu, mtu fulani kasema hivi, mtu fulani kasema hivi, mimi huwa sipendagi.
Mm.
Yaani wewe ni mshikaji wangu, tukutane tupige story, kama umesikia hicho ulichokisikia wewe hicho ni cha kwako. Mimi lakini si mimi nataka kuwa na happy anytime.
Okay. Na unafanyaje sasa kujitenga katika hili kutokusikiliza hayo? Maana kuna mwingine unakuta mfano unasema kila mtu aliyepiga hatua pengine nyuma kuna mtu. Hata kama sio wazazi, sio lakini kuna yule mtu wako wa karibu ambaye ukiwa na tatizo lolote, ukiwa una kitu kinakutatiza, unakwenda unamueleza. Vipi ikatokea yule mtu akawa chachu kwako?
Kuniatake mimi sasa.
Yeah.
Mimi labda sina bahati ya kukutana na watu. Huwa mimi nakutana na watu. Mimi kwanza watu wengi ambao wamenivusha ni wale watu ambao huwa nafanya nao biashara.
Okay. Okay.
Hao ndo watu ambao wamenivusha. Yaani unakuta hujuani na mtu, anatokea huko alipotokea,
Okay.
mnakaa mnaongea, mnasogezana mbele. Mtu yote ambaye unafanya naye biashara, biashara ambayo imenyooka na nini, I mean mimi ni mteja wake, haiwezi kuwa chachu kwangu.
Yeah. Mm.
Yaani yeye anategemea alete bidhaa zake, mimi niuze.
Okay. Okay.
Ai, nikishusha nikimpushia bista pale, bista anauza tu chapo. Umeona? Kwa hiyo haiwezi kunipa competition.
Ndio.
Wala haiwezi kuniona nimepata sana akachukia.
Okay.
Hawezi. Ndio maana kuna aina ya biashara unakutana na watu smart.
Yeah.
Na kuna biashara unakutana na watu ambao wameayushwa. Kwa mfano kuna biashara, kwa mfano kama biashara ya pombe, unauza grocery. Unakutana na mtu kwanza, saa nyingine unaweza kumkuta bosi mwenyewe kashalewa.
Yeah.
Si unaelewa?
Mm.
Unaenda hapo unafanya naye biashara, mbona hujanipa hela zangu? Yeah. Sasa kuna aina ya biashara unakutana na watu ambao huwa ni smart.
Okay.
Sawa, unadhani ni njia ipi ambayo ni nzuri ambayo tunaweza tukatunza kipato, kwa sababu uliweza kutunza shilingi milioni 5 pasipo kuitumia na ukaweza kuanzisha biashara. Je, kijana ambaye yuko mtaani ni kipi ambacho anaweza kukitumia vizuri ili kuweza na yeye kujilinda katika fedha, kwa sababu tunajua fedha nao inaisha. Wewe ulitumia mbinu zipi ambazo ziliweza kusababisha mpaka milioni 5 ukaweza kukaa na ukaanza biashara?
Hesabu. Lazima ujue mimi napata 10,000, nakula buku, usafiri buku, si unaelewa?
Okay. Ndio.
Chai labda buku, yani unajua kabisa hii 10,000 nimeipata na save 5,000.
Sawa, katika
Nikimaliza hii 5,000, nikimaliza 5,000, hii 5,000 hapa sitaigusa.
Okay.
Inabidi nikatafute. Si unaelewa?
Yeah.
Malengo.
Okay.
Kuna changamoto huwa zinajitokeza zozote, labda hichi kinahitajika mahali ghafla, ukuwahi kukutana nazo ukaweza kuchukua ile hela na ukawa umeipunguza pale?
Ya, hiyo inatokea.
Okay.
Ikitokea kwamba kuna changamoto imetokea, labda hata kama ni ya kiafya, huwezi kuacha kujihudumia kwa sababu eti una malengo ya kitu fulani.
Yeah.
Ukifa, umeona? Kama ni changamoto kama za hospitali, huwezi angalia, lakini lengo lako likiwa ni kufika sehemu fulani.
Yeah.
Yani changamoto zozote zitapita, utajihudumia, lakini focus yako iko pale pale.
Okay.
Yani ukiwa na budget yako ya siku, unafika unapotaka kufika. Kuna mtu sasa hivi anapata laki, anajua kesho sinaenda tena anapata laki.
Yeah.
Kwa hiyo kula sio issue.
Anatumia yote.
Sio issue. Yani mtu anakula yote. Kwa mwisho wa siku huwezi kutoboa. Sasa inakuwaje kile kitu ambacho unajua kesho unaenda kupata ingine, afu kesho unaenda kupata 50,000. Ulikuwa ushazoea unapata laki.
Yeah.
Kesho unaenda unapata 50,000. Kesho kutwa unaenda unapata 30,000. Ile kamba inakatika.
Yeah.
Huko ni brother, hujawahi kuonaga kuna watu wamepataga hela sana, walikuwa kwenye status fulani, afu sasa hivi unakutana naye. Sema
Unamwona kawaida tu.
Zinakata.
huyu brother imekuwaje huyu?
Yeah, wapo.
Huyu brother vipi? Ndio vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni malengo.
Malengo tu. Uweze kuwa mtunzaji wa pesa.
Sawa, kwa labda tutolee mfano wewe, labda wengine pia watazamaji wataweza kuchukua ule mfano. Wewe kwa siku ulikuwa unaweza kuhifadhi shilingi ngapi?
Mimi wakati nauza nguo kwanza, mimi wakati nauza nguo watu wengi walinipokea sana. Maduka yalikuwa hata sio mengi sana.
Okay.
Sikupataga ile competition ya maduka mengi mengi kama sasa hivi. Unajua sasa hivi maduka ya nguo ni mengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sikupataga kabisa hizo changamoto ya competition, ilikuwa napata hela.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa naweza kuweka hata 200,000. Kwanza mimi nilikuwa nauzaga nguo, watu wanapanga mstari yani. Yaani ulikuwa ukisikiaga Bistar, KCMC.
Okay.
Zee. Ilikuwa iko safi sana. Kwa hiyo sikuwa na changamoto.
Okay.
Mimi nilikuwa naweza kusave hata kila siku, naweza kuweka hata 300,000, 200,000.
Okay.
300,000, 200,000 kawaida sana.
Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, tuko hapa bado tunazidi kusonga mbele. Kuna vitu ambavyo unatamani uvifahamu, basi uwanja ni wa kwako. Unaweza kuuliza swali lolote kutumia comment ya kwako, lakini pia mwambie jirani yako. Kipindi ni Live Theater ambacho tunaendelea, tunazungumzia kuhusiana, je, fedha inaweza kumbadilisha mtu? Na kwa maelezo ambayo tumeyapata, ni kweli inakubadilisha kwa kiasi kikubwa, lakini pia wewe kijana unapaswa kuwa na malengo. Sio tu kijana, mtu yoyote ambaye unamiliki fedha kuanzia kiasi chochote, kinachokufanya wewe usonge mbele kwa namna moja au nyingine ni kuwa na malengo. Huwezi kupiga hatua kama vile huna malengo. Kwa hiyo malengo yako ndio yatakusaidia katika kufikia hatua fulani, kufikia mafanikio ambayo unayo. Sasa nini wito wako kwa jamii ambao kuna watu wanakuwa ni wanaitwa wafujaji wa pesa, kwamba mtu akishika pesa, yani kwa muda umempa laki, kama hapo umezungumzia tulivyorudi nyuma hapo, anashika laki, amepata tu tuseme kapiga kazi yake kapata laki, yote inaisha, hana akiba kwamba kesho itatokea nini. Unamwambiaje huyo mtu?
Mtu mwenye akili timamu ambaye anatamani kufika sehemu, yani kwanza akitumia hela pasipo, yani akitumia hela ambapo kwenye lengo ambalo halikupaswa huwa kuna namna fulani.
Yeah.
Yani kwa mfano kama mimi hapa, mimi sasa hivi nikipata hela sasa hivi hapa, najua kabisa hapa nikipata milioni 1 kuna sehemu natakuwa ni.
Okay.
Sasa kuna mtu unakuta sasa hivi ni mfujaji kwamba hana plani yoyote mbele, hana mipango yoyote mbele.
Yeah. Okay.
Yaani yule mtu anaangalia tu mimi nimepata ni kutumia. Namsikitikia sana.
Okay.
Yaani namsikitikia sana, na ndo hao sasa. Wao zikiishaga sasa za kwao, wakikuona wewe sasa uko zako unapita au unafanya nini?
Yeah.
Mshikaji anajisikia, wanachuki sana.
Mm.
Mshikaji anajisikia sana.
Okay.
Mshikaji anaringa sana.
Anavimba.
Kumbe wewe unapata usevu.
Okay. Sawa, nini wito wako kwa jamii ambayo inakutazama Gift Online TV, watazamaji wanakutazama kwa sasa hivi? Wewe ni kijana ambaye bado ni mpambanaji na unapambana ili kufikia malengo yako. Nini wito wako kwa jamii kwa ujumla?
Yaani nitakachojaribu kushauri vijana wenzangu, tuwe na tutunze pesa.
Ndio. Okay.
Tunapopata madili kazi, tunza pesa ili ufikie ile lengo ambalo unatamani kufika. Weka mipango.
Okay.
Yaani weka mipango bwana, mimi nimeshachoka maisha kukaa kijiweni.
Yeah.
Natakiwa nitoke nyumbani saa 1 niende ofisini kwangu.
Okay.
Mtu akinitaka anikute niko sehemu fulani. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana,
Yeah. Ndio.
vijana tutunze pesa. Chochote unaweza kukifanya ukiwa na pesa, lakini angalia pale ambapo ile kamba itakakatika, utakuwa uko sehemu gani.
Yeah.
Ukifanya biashara endelevu, biashara ambayo mimi kila siku bana napata 50,000 kwenye ofisi yangu, itakuwa rahisi wewe kufanya vitu vyako vingine.
Ndio. Okay.
Watoto wanatakiwa waende shule, wanatakiwa ukae sehemu nzuri, wanatakiwa ule, ukienda kanisani utoe sadaka, yaani vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wito wangu vijana watunze pesa.
Okay.
Waache kuwa na miemko ya kidunia. Umepata hela sasa hivi, wewe unatumia tu.
Yeah.
Mwanangu twenzetu hivi.
Mm.
Yaani lazima uwe na mipaka ya kutumia hela. Bwana mimi naenda kazini, nimepata 50,000 yangu, 40,000 naeka 10,000 natumia.
Okay. Okay.
Ili kesho na kesho kutwa ikutoe hapo ulipo, ikupeleke.
Sehemu nyingine. Okay, sawa. Umesema unazungumzia una hardware. Basi waambie watazamaji unapatikana sehemu gani, lakini pia kama una namba za simu ambazo mtu akitaka na jenga site yake nini, kutaka material aweze kukupata kwa urahisi.
Sisi tuko mtaa wa Kiusa, Bistar Hardware.
Okay.
Tunauza vifaa kwa bei ndogo sana.
Okay.
Pia tunasafirisha mpaka site. Pia tuna mafundi.
Okay.
Yaani wewe sasa hivi unakuta wewe ni mwalimu labda, let's say.
Okay. Yeah.
Una ratiba zimekubana, lakini una site iko sehemu.
Okay.
Unaweza ukatutumia sisi, tukasimamia site yako, tuka supply material, yani tukakupa mafundi ambao watakubabaisha.
Okay. Okay.
Unajua sasa hivi mafundi huwa wanababaisha babaisha sana watu.
Yeah.
Kwa hiyo tunakupa mafundi smart ambao watafanya kazi yako smart.
Okay. Okay.
Utatoka kazini, utaenda kuangalia nyumba yako, kama ni chochote, sisi tunasimamia. Na vitu tunatoa kwa bei ndogo sana.
Okay. Okay.
Pia kuna watu ambao tunaweza tukawa tunawakopesha. Kwa mfano kama mimi walimu huwa nawakopeshaga kopeshaga sana.
Okay.
Kuna mtu sasa hivi labda anatamani labda aingie nyumbani kwake, labda unakuta sasa hivi wewe unaishi kwenye nyumba unalipa labda 300,000.
Okay.
Unaelewa? Lakini unaona una nyumba yako iko sehemu, labda unasema kwenye hii nyumba yangu hii, hebu ngoja nipige gharama bana, ni kiasi gani, niangalie namna. Unaangalia labda tukija kukufanyia, tukuleta mafundi tukaangalia, tukapima, tukafanya hichi, tukafanya hichi.
Mm.
Tukajua kabisa hii nyumba labda ina gharama ya milioni 50.
Okay.
Sisi unaweza ukatupa milioni 25. Tukamaliza ujenzi wako, then tukaekeana namna ya kulipana.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tuko Panoni pale. Namba zetu tunapatikana Instagram Jenga na Bistar. Namba za simu ambazo tunatumia ni 0712 09 13 02.
Okay.
Ukinipigia muda wote tunakufikia site kwako ulipo, chochote tunashirikiana na wewe.
Okay. Sawa, tukwambie tu shukrani kufika hapa katika studio zetu za Gift Online TV. Isiwe mwanzo tu, bali iwe ni sehemu endelevu ya wewe kufika.
Hakuna shida kabisa.
Sawa, tulikuwa katika kipindi cha Live Theater na hapa tumefika tamati. Mimi ni Esther Mamkwe, niko na Tobias Kisima. Tukwambie tu uwe na wiki njema.